Katika kile kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaa matunda yake kwa wakati wake. Sivyo walivyo wasio haki. Mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki. Nisikilize kanisa, simama na
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14 kuendelea, nayo nitasoma. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu siku ya leo linatufunza kwamba tusipende dunia na mambo yaliyoko duniani, maana dunia inapita na mambo yake. Ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Utakapoona vitu vinavyotokea katika dunia, unajikuta umeingia ndani yake. Utakuwa neno la Mungu halitakuwa ndani mwako. Utakuwa unatamani kwenda kanisani, lakini unajikuta umekumbwa na mambo mengi. Unajikuta unasema nitaenda Jumapili ijayo ama nitaenda siku nyingine. Unajikuta unataka kuomba, unajikuta umeshikwa na usingizi, unalala. Dunia imekushika mpaka unashindwa hata na kuomba, unashindwa na kufunga. Umeamka unasema kesho lazima nitafunga. Ukifikia kesho asubuhi unaamka na njaa kali sana. Dunia inakufanya kwamba unasahau kwamba Mungu ndiye kila kitu. Unajikuta ya kwamba umesema acha nikule, kesho nitafunga. Ama unakuwa umepanga kufunga, unafunga vizuri. Ikifika saa 6 unaona watu wanapika chakula kitamu. Unasahau kwamba hicho chakula bado utaekewa. Ukieka utakula tu baadaye. Lakini shetani anakufunga, shetani anakuweka, anakufunga macho ili usiweze kujua, ili usiweze kumpenda Mungu, uweze kuona nitakula, acha nikule, kesho pia ni siku nitafunga. Unakataa kuweka Mungu mbele. Unaona unaipenda ile dunia, unajikuta unafanya mambo ya dunia hii, unajikuta unadanganya, unajikuta Mungu hapendi manunguniko, unajikuta umeingia kwa manunguniko, unajikuta umeingia kwenye tamaa za mwili. Maana tunaambiwa mambo yaliyoko duniani ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Unajikuta unaanza kutamani vitu ambavyo wewe mwenyewe hauviafford, wewe mwenyewe hauwezi ukavipata, lakini unajikuta umevitamani. Unashikwa na ile tamaa ya macho, unajikuta umeshikwa na tamaa ya mwili. Mwili unataka, mwili unakusukuma kufanya, mwili unakusukuma kutenda, unataka kufunga lakini mwili unakusukuma kukula, mwili unakusukuma kutokuomba, unatakikana kuomba lakini unajikuta tu mwili unakusukuma unakwambia utaomba kesho. Kesho ni siku pia. Hata Mungu anaona, hata Mungu anajua. Hiyo yote ni inatokana na nini? Na tamaa ya mwili. Kiburi, unakuwa ni kiburi cha uzima. Unaona vile ulivyo mzima, vile uko na afya, vile uko na amani. Haina maana ya kufunga, haina maana ya kuomba, haina maana kwa sababu uko mzima. Unaomba kwa ajili gani? Mimi sina shida yoyote. Mimi sina kitu, kila kitu niko nacho. Niko na chakula, niko na Uzima, niko na nguo, niko na viatu, niko na kila kitu, niko na uzima. Mbona nishindie kujisumbua mwili wangu? Ninaanza kufunga, ninaanza sijui kuomba, ninaanza kusoma neno. Huo muda wa kusoma neno uko wapi? Huo muda wa kushika Biblia uko wapi? Unaona hauna muda, unaona muda wako uko katika kazi. Unaona ai, kazi yangu nifunge kwa sababu ya kwenda kanisani. Na unajua Jumapili ndio siku ambayo kuna kuwaga na customer wengi. Ndio unaona Jumapili kuna kuwaga na kazi, kazi inakuwa imeshika. Alafu nifunge eti naenda kanisani. Hapana, nitakuja kwenda tu siku ingine. Lakini siku ambayo umekuwa mgonjwa, siku ambayo shida imekukumba, ndio unamkumbuka Mungu. Lakini wakati una uzima haumkumbuki Mungu. Hiyo ni kiburi cha uzima. Hiyo ni kiburi cha uzima kinakufanya usiweze kumpenda Mungu, usiweze kuenenda katika neno la Mungu. Tunaambiwa havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hivyo mambo yote unayoyafanya, jiangalie, jichunguze. Je, mambo hayo ninayofanya, je, yanatokana na Mungu ama yanatokana na dunia? Maana unaweza ukajipa moyo, unaweza ukaona ya kwamba mambo haya tu nitafanya tu, ila Mungu anaona, Mungu anajua, Mungu atanisaidia tu. Lakini unajua wazi kwamba mambo hayo ninayofanya hayampendezi Mungu. Unajua ya kwamba mambo hayo unayotenda hayatokani na Mungu, lakini unaendelea na kufanya maana uko mzima. Kiburi cha uzima kinakupanda. Unaona kwamba wacha tu nifanye, wacha tu nitoke nje, wacha tu nitende, wacha tu niende, haina shida. Lakini unasahau kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa haki, ni Mungu anayependa usawa, anayependa haki na anatenda kwa yeye ampendaye. Kwa hivyo unapompenda Mungu, angalia usipende dunia pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele, utadumu hata milele, maana unafanya mapenzi ya Mungu. Kama ni wakati wa ibada, unafunga kila kitu, unaenda kwa ibada. Umesema kesho nitafunga, hata iwe nini, hata itokee njaa iliyoje, unasema leo lazima nimtafute Mungu. Hata kama una mali, hata kama una kila kitu, lakini unasema ya kwamba lazima nimtafute Mungu. Bila huyo Mungu mimi si kitu, bila huyo Mungu mimi si chochote, bila huyo Mungu hata siwezi kufanya kitu chochote. Maana unatambua ya kwamba Mungu ndiye kila kitu, Mungu ndiye kila kitu maishani mwako. Uwe mgonjwa, uwe na uzima, wewe unamtafuta Mungu, unamtafuta Mungu usiku na mchana, unatafakari neno lake kila wakati, unatafakari neno lake, unasoma neno lake, unawaza neno lake, unasikiza neno lake, au sikizi ya dunia, au angalia dunia, unaangalia neno lake, unasikiza neno lake, unasoma neno lake, unakuwa ni mtu wa kuomba. Hata uko njiani unatembea, wewe unaomba tu. Hata uko barabarani, wewe unaomba tu. Wewe uko kwa gari, unamuomba Mungu. Wewe unako kazini, unauzia mtu, lakini bado unamuomba Mungu, naye Mungu atakusikia, naye Mungu atasema, anasema ya kwamba yeye atakubariki, maana baraka zake zinadumu hata milele. Ukitenda mapenzi ya Mungu, hakika yatadumu hata milele. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumtafuta Mungu, naye Mungu ataonekana. Tutende yaliyo mapenzi ya Mungu, tusipende dunia na mambo yaliyoko katika dunia, maana ukimpenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine tutakapoendelea kujifunza neno la Mungu. Shalom.